Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Niwapongeze wote mliofika kuhudhuria kikao kazi na mafunzo haya ya kujenga uelewa wa pamoja ambayo ni ya kwanza katika utekelezaji wa kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya TASAF ambacho kilizinduliwa na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi Februari 2020. Kabla sijaendelea na hotuba hii, na wakumbusha kuchukua tahadhari ili kuepuka na maambukizi ya virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa homa kali ya mapafu. Nadhani wataalamu wenzangu, tukubali tusikubali, ugonjwa bado upo. Kwa hiyo wakati wote tuwe tuna tahadhari kama wataalamu wetu wa afya wanavyotusisitiza. Ndugu washiriki, tathmini ya utekelezaji wa kipindi cha kwanza cha awamu ya tatu ya TASAF inaonyesha kuwa mpango wa kunusuru kaya maskini umechangia kwa kiasi kufikiwa azma ya serikali ya kupunguza umaskini nchini. Takwimu zinaonyesha kwamba utekelezaji wa mpango kwenye kipindi cha kwanza umechangia kupunguza umaskini wa mahitaji ya msingi kwa kaya kwa 10% na umaskini uliokithiri umepungua kwa 12% kwa kaya maskini sana nchini. Hizi takwimu ni kwa mujibu wa tathmini ambayo imefanyika kimataifa, impact evaluation, ambayo ilikuwa inafuatilia huu mpango na matokeo yametoka na yameonyesha hivyo. Kwa hiyo mpango umeonyesha kwamba umechangia kwa kiwango kikubwa kuweza kupunguza mahitaji ya msingi ya kaya katika nchi yetu. Utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini pia umewezesha kaya za walengwa kujikita kwenye shughuli za kukuza kipato na kujiimarisha kiuchumi, ikiwemo ufugaji, uvuvi, kilimo na biashara ndogo ndogo. Pamoja na mafanikio haya, katika nchi nzima kuna vijiji, kuna mitaa na shehia kwa upande wa wenzetu wa Unguja na Pemba ambazo hazikufikiwa na ambazo zilifikiwa kwa nchi nzima kwa wastani ni 70%. Kwa hiyo kuna vijiji na mitaa na shehia yote nchini ambavyo bado havikufikiwa, ambao kwa wastani ni kama asilimia 30 kwa wastani. Unajua kuna sehemu nyingine tulifika asilimia 69, wengine tulifika asilimia 100 na kitu, sehemu nyingine tulifika 100%. Kwa mfano kuna halmashauri kama za Korogwe mjini ilikuwa na mitaa ambayo yote imefikiwa, lakini kuna maeneo mengine hatukufikia kwa 100%, lakini kwa wastani kwa nchi nzima ni 70%. Kwa sasa kuna 30% ambao hawakufikiwa. Na katika halmashauri yetu hii ya manispaa mpaka mwezi wa sita huu tuliofunga, kulikuwa na jumla ya walengwa 2794 na wametoka katika mitaa 164 na kati ya mitaa 294 ambayo na uwezeshaji au fedha zilizokwishaletwa ni kama bilioni 3.1 na zimeweza kutolewa kwa walengwa wote waliokuwa katika manispaa yetu. Kwa hiyo hili ni kwa manispaa yetu ni dhahiri wazi kwamba manispaa yetu imepata, kuna fedha zimekuja zimezunguka kwenye mifuko ya jamii. Na vile vile ni kama nilivyosema, sio kwamba tulifikia maeneo yote. Kwa kama tukichukua katika mitaa yetu 294 tukafikia mitaa 164, basi kuna mitaa 130 ilikuwa bado hatujaifikia. Kwa tunatarajia katika kipindi hiki basi ni maeneo ambayo yanatarajiwa kufikiwa. Baada ya kukamilika kipindi cha kwanza, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliamua kuendelea na kipindi cha pili katika awamu ya tatu ya TASAF ili kaya zote zinazoishi katika mazingira duni zipate usaidizi wa serikali kupitia TASAF kwa kuwawezesha kufanya kazi na kupambana na umaskini. Tunasema kuziwezesha kufanya kazi na kupambana na umaskini. Nataka niongeze kidogo hapa nitoe ufafanuzi wataalamu wenzangu. Ni kwamba katika design au katika muundo wa sasa wa TASAF, serikali imebadilisha kidogo katika utoaji wa ruzuku. Katika awamu ya kwanza kulikuwa na ruzuku za aina mbili. Kulikuwa na ruzuku ya msingi, tunasema basic payment, na kulikuwa na Huduma za afya walitakiwa ile kaya iwapeleke, na kwa kitendo hicho cha kuhimizwa kuwapeleka, serikali ilikuwa inaambatanisha na ruzuku ambayo inatolewa kwa kitendo cha kaya hizo kuhimizwa kupeleka watoto katika kliniki. Pande ya pili ilikuwa ni kuhimiza watoto kwenda shule. Watoto watakapokuwa wanakwenda shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6, walikuwa hiyo kaya kama ina watoto wa aina hiyo ilikuwa nako inalazimika kuwapeleka, na ruzuku ilikuwa inatolewa kwa ajili ya kusaidia kaya hiyo katika eneo hilo. Hizo tunasema ni ruzuku za kutimiza masharti. Lakini kaya yoyote iliyokuwa imetambuliwa iwe na watoto au haina watoto, ilikuwa inapata ruzuku ya msingi bila hata masharti yoyote. Kwa hiyo ilikuwa kuna ruzuku ya msingi. Kwa kila kaya ikiingia ilikuwa moja kwa moja inakuwa ina ruzuku ya msingi. Lakini muundo wa sasa umebadilisha kidogo. Hii ruzuku ya msingi haitatolewa kwa kaya yoyote midamu tu imeingia kwenye mpango, bali kuna makundi maalum ambayo yatapata hiyo ruzuku ya msingi bila kushiriki katika kazi zote. Kaya zote ambazo zitakuwa wakuu wa kaya au wanaoongoza kaya wakiwa na umri wa chini wa miaka 18. Kuna maeneo ambayo watoto wa miaka 17 na ngapi ndio wanaochukua majukumu ya kuiongoza kaya, basi wale ndio watakuwa wanapata ile ruzuku ya msingi bila kama ilivyokuwa awali. Na zile kaya ambazo zina wasimamizi wa kaya au wanaoongoza kaya wana umri mkubwa wa miaka 60 na kuendelea, ambao sasa zinaongozwa na wazee tuwaite wazee, lakini wale wao na wenyewe ile ruzuku ya msingi itaendelea kutolewa bila wao kufanya chochote kama ilivyokuwa awali. Lakini kaya zote ambazo zitakuwa na wanaoongoza zile kaya wana umri wa miaka 18 mpaka 59, basi wale hawatakuwa wanapata ruzuku ya msingi moja kwa moja, bali watashiriki katika kazi za muda ambazo tunasema ni kazi za kutoa ajira za muda. Kwa watapata malipo kwa kushiriki hizo kazi hizo za muda. Kwa ni moja kwa moja wanakuwa kama wamehakikishiwa kuwa na ajira za muda. Kwa hiyo nini kitakachotokea katika maeneo ya utekelezaji, basi watakuwa na miradi ambayo wataitambua, ambayo miradi hiyo wao ndio watakuwa washiriki kama wa kutoa nguvu kazi, na watakuwa wanalipwa hiyo ruzuku kwa kupitia kushiriki kule kwenye hizo kazi. Aidha, kipindi hiki cha pili kitahakikisha kwamba huduma za jamii zinaongezwa na kuboreshwa ili kutoa huduma za kuendeleza rasilimali watoto hususan katika upatikanaji wa elimu na afya. Tunachozungumzia hapa ni kwamba hizi kazi ambazo tunatarajia